William Samoei Ruto kuwa rais mteule baada ya kipute cha Agosti 9. Kijiji cha Magut, eneo la Magut, kaunti ya Uasin Gishu, kilionekana kupata sauti tena kutokana na shamra shamra kutoka kwa wakazi. Elvis Kosgei alitembelea kijiji hicho na sasa anaarifu.
Katika kata ndogo ya Sambut, kijiji cha Kamagut, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, tunakumbana na mengi fiche kuhusu safari ya rais mteule William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Tarehe 21 Desemba mwaka 1966, William Samoei Kipchirchir Arap Ruto alizaliwa katika kijiji hiki cha Sambut, eneo la Kamagut, kipindi hicho wilaya ya Uasin Gishu. Leo nyumbani kwao palikuwa na sherehe ambapo wakazi kutoka mbali na karibu walifika hapa. Usilolijua ni kwamba wazazi wake Ruto, mzee Daniel Cheruiyot na mama Sarah Cheruiyot, walimlea kwenye mazingira haya ambayo hadi leo chumba alimoishi Ruto akijitafutia posho kimesimama wima. Ruto akakua katika kimo na akili, akasoma chekechea katika jengo hili la zamani, akajielewa na kuhitimu katika shule ya msingi ya Kamagut kama wasemavyo walimu wake.
Alikuwa siap siap. Yes, hata kuuliza maswali ndio ya kwanza kuweka mkono yake juu. Kwa maandiko tulikuwa naanzia kuandikia chini kwanza, kwa sababu siku hizo ilikuwa hakuna vitabu, ilikuwa bei kali. Sasa nikasema nitafanyia nini wataarifu vitabu? Nikapeleka hawa tuandike kwanza kwa chini nambari kwanza, halafu tukiingia ndani naandikwa kwa blackboard.
Kwa anapenda Sunday school na kushika verses na asome vizuri. Aliendelea mpaka namaliza nursery, ndio nilikuwa nafundisha yeye.
Walimu wake Yudia na Paulina wanasema kwamba Ruto alikuwa kisu kilichopata masomoni.
Kataa kufomoa hiyo nyumba kwa sababu ataonyesha yeye alikuwa anasoma hapo, kwa sababu yeye alianza hapo kwa masomo yake. Sasa hata hiyo nyumba bado iko kwa hiyo picha tulipika na yeye.
Makari napika oni, watu nasema hey, nikasema sijui huyu mtu ameshika au Ruto. Nikatetemeka kidogo, nasema ni nani huyu? Ni nani ameshika hii nini? Kusikia ni Ruto. Saa hiyo mimi nasikia tumbo imekuwa mzuri, nililala mzuri kila siku, mimi silalangi. Kuamka usiku mimi nakaa chini na kuombea yeye.
Kwa mujibu wa walimu wake na wanafunzi waliosoma naye, Ruto alikuwa mweledi kwa midahalo pamwe na lugha ya Kiingereza.
Alikuwa mtoto mzuri sana ambaye alikuwa anaongoza katika darasa letu kutokea tulipoanza mpaka tulipomaliza. Nyota yake nasema ilianzia tukiwa class 5. Tukaanzishiwa subject ambaye ni majadiliano, debate. Vunja rekodi hapa kuwa mwanafunzi wa kwanza kupata alama ya 33 points out of 36.
Nilikuwa naitanga yeye Kipchirchir tukikutana wakati alikuwa DP ama minister wakati hiyo. Sasa tulikuwa tunaitana jina, nilikuwa naitanga yeye Kipchirchir, naye alikuwa ananiita Kilimende.
Kiongozi huyu ambaye tunajivunia ni kwamba anatoka eneo hili na mambo yake imekuwa ikionekana from the grassroots. Wakati alichaguliwa mara ya kwanza, alichaguliwa na akaenda akipaa juu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, rais mteule William Ruto anatarajiwa